Tubariki sisi wote na mbarikiwe.
Wow. Nimeona ametembea naye mwenzake pale, hebu tukasikie pia sauti yake, anaitwaje ambaye namuona mwenzake ako hapa.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Fanis Nelima, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Zaidi ya yote mimi ni mwimbaji na ni mwinjilisti.
Wow. Basi hapa siku ya leo tumetembelewa na mafuta na kuambia, yani waimbaji na wainjilisti wote tayari wako hapa ndani ya nyumba siku ya leo. Basi bila kupoteza muda, nataka tu tuweze kuingia kwa neno la Mungu, kisha baadaye tukimalizia malizia, maana naona leo niko na wageni wamenitembelea sana siku ya leo. Yeah. So nafasi ni yako sasa, yule ambaye anahubiri.
Asante, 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 asante. Siku ya leo tunashukuru Mungu ni mwema kupatia nafasi. Tunajua si jambo ya kawaida, inakarimu mkono wake Jehova, na sisi tutasema Yesu aliye juu mbinguni, na sifa na utukufu ikarudi kwake juu mbinguni. Haleluya. Siku ya leo tunaenda kupata somo, naamini ya kwamba sisi wote tutabarikiwa kutoka somo letu inatoka kitabu ya Luka 8 mstari yake 43. Na Mungu abariki ninyi wote. Amen.
Amen. Nitasoma neno la Mungu katika kitabu cha Luka 8:43. Kulikuwa na mwanamke aliyekuwa na mtiririko wa damu kwa miaka 12 na hakuwa amepata mtu wa kumponya.
Yes. Yes. Yes.
14. Akaja kutoka nyuma na kugusa upindo wa vazi lake la nje, na mara moja akaacha kutokwa damu.
Yes.
43. Ndipo Yesu akauliza, ni nani aliyenigusa? Wote walipokuwa wakikana, Petro akasema, Mwalimu, umati umekuzunguka na kukusonga.
Yes.
46. Lakini Yesu akasema, mtu fulani amenigusa, kwa maana ninajua nguvu zimenitoka.
Yes. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi najua hapo ulipo nyumbani unapitia shida nzito sana, unapitia hali mzito mpaka ukafika mahali ukajiuliza, huyu Mungu ako wapi sasa? Huyu Mungu ako wapi? Na mimi nakuja kuambia siku ya leo, Yesu ako mahali hapa siku ya leo. Mwanamke huyu kutoka kwe na shida alijiuliza maswali mingi sana. Mimi ni wakati wangu, na mimi nakuambia leo ni wakati wako. Yesu ako mahali hapa. Hakuja aokoe shida zile uko nazo, hakuja kutembelea kule kwa hiyo nyumba, hakuja atembelea familia yako. Na mimi nasema siku ya leo, Yesu mwana wa Mungu hako hapa siku ya leo. Hii redio msikilizaji, wewe mtazamaji, unateseka ya kutosha, unapitia mazito, lakini siku ya leo ni siku yako msikilizaji, ni siku yako mtazamaji, unapitia hali mzito. Mwanamke huyu akauliza huyu Yesu, Yesu mwana wa Mungu. Wakati alisikia Yesu mwana wa Mungu anapita barabarani, akasema ya kwamba nataka niende nikuze Yesu, niende nikuze vazi la nguo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwanamke akajua basi, wakati Yesu mwana wa Mungu anapita, hapo ndo mimi uponyaji wangu itapatikana. Kulikuwa na umati wa watu. Huyu mwanamke akasema ya kwamba ninaenda sasa. Mwanamke hakuangalia wingi wa watu, hakuangalia nini inaenda kufanyika, lakini alitoka na imani akasema, Baba, nikakuza vazi la Yesu Kristo, najua damu yangu itasimama, najua ukoma itaisha. Na mimi nakwambia siku ya leo, yoyote unapitia siku ya leo, ukoma yake inaenda kufika mwisho, unaenda kufika mwisho sasa. Ijalishi unateseka kwa muda gani, ijalishi ni miaka gani unapitia hiyo shida uko nayo, leo ni siku yako, leo ni siku yako ya ukombozi. Mwanamke akasema ya kwamba naenda kukuza vazi ya Yesu. Mwanamke akaenda akapita kwa watu, akakuza vazi la Yesu, nguvu ya damu ilikuwa inatoka, damu ikasimama kwa sababu alikuza Mwokozi Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati damu ilisimama, akajua basi Leo ni siku yangu, leo ni siku ya ukombozi wangu, leo ni siku yangu ya kuinuliwa. Mwanamke akatoka kwa imani, akajua ya kwamba leo ilikuwa siku yake, na Yesu akafika mahali akauliza, ninasikia nguvu inanitoka, ni nani ananikuza siku ya leo? Huu muda alikuwa na shida. Yesu akauliza kina Petroni, hakuuliza kina Simioni, ni nani alinikuza? Wakasema Yesu, umati wa watu inakusunguka, tujui ni nani alikushika. Mwanamke akajaa, wakati alijua hakuna mwenye alimsikia. Wakati alishika Yesu, hakuna ule alisikia, hakuna ule aliona. Wakati Yesu anaanza kuuliza, mwanamke huyo akajitokelezea. Na mimi nakutangazia siku ya leo, ijalishi na mangapi inakusonga, ijalishi na mangapi unapitia, leo ni siku yako, leo ni siku yako. Yesu aliye mbinguni anaenda kufika kwa hii nyumba yako. Hii nyumba yako inasongwa na maneno, inasongwa na fitina, lakini leo ni siku yako, lakini leo ni wakati wako. Baba yetu aliye mbinguni, kuza leo, atakuza juu ya nyumba yako, atatembea juu ya kitanda yako, atatembea juu ya nyumba yako. Na siku ya leo ni wakati wako mpendwa, ni wakati wako msikilizaji, ni wakati wako mpendwa. Siku ya leo nenda mwenye kwenye maombi, ambia Baba, nilifika mwisho, lakini leo ni siku yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, katika nyumba mingi sana zinasongwa na maneno, katika biashara mingi sana inasongwa na maneno, lakini wewe uliacha Yesu kwa ajili ya watu, ukaacha Yesu kwa ajili ya familia.
Mm.
Na mimi nakuambia leo, rudi kwa njia, rudi kwa njia ya imani, rudi kwa Jehova. Yesu aliye mbinguni anakukumbuka siku ya leo. Shida yote ulikuwa nayo inaenda kufika mwisho. Baba yetu wa mbinguni anaenda kukumbuka siku ya leo. Yesu wetu anatembea, upako inatembea katika ya nyumba, upako inatembea katika ya kitanda, neema inashuka katika biashara. Ni wakati wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Safi sana. Anaitwa mtumishi wa Mungu, yuko ndani ya studio siku ya leo, anaitwa Haron Chumba mwenyewe ambaye tuko naye hapa ndani ya studio. Basi tunachukua muda kidogo tu, break kidogo, tukunywe maji. Tukirudi basi tutakuwa tukikuja kiombea mahitaji mbili tatu, baadaye tutakuwa tutamatisha pale kwa sababu ya mida zetu. Baada ya hapo kuna mgeni surprise inakuja pale, anaitwa Uncle Nico mwenyewe tuko naye hapa siku ya leo, na najua kwamba kuna wengi mnamsubiri sana Uncle Nico aweze kuwasili mahali hapa. Basi ako hapa akiwa na Israel Otieno tayari wameshawasili, na muda usio mrefu tutakuwa tukipiga gumzo nao hapa pole pole tu. Basi ni kibao chake Fanis Nelima ambacho kiko hewani.
Kiza B Media 99.9 FM.
Nimetambua kuna kama wewe, dunia nzima kuna kama wewe.
B Media 99.9 FM.
Nimetambua kuna kama wewe, Mungu wa miungu hakuna kama wewe. Mtakatifu hakuna kama wewe, mwenye nguvu hakuna kama wewe, mwenye sifa hakuna kama wewe, Mungu wa miungu hakuna kama wewe. Sijamsikia aliye kama wewe, sijampata aliye kama wewe, sijamuona aliye kama wewe, Mungu wa miungu hakuna kama wewe. Nimetambua kuna kama wewe, dunia nzima kuna kama wewe. Nimetambua kuna kama wewe, Mungu wa miungu hakuna kama wewe.
Tunafaa kumaliza 30. Tunafaa kumaliza 4:30.
4:30.
So
Ishafika mathati.
4:22.
Oh.
Omwami wanje saliyongewe tawe, onyanga
Media 99.9 FM.
omuwonya saliyongewe tawe, welo mwikulu saliyongewe tawe. Omwami wanje saliyongewe tawe, onyanga saliyongewe tawe, omuwonya saliyongewe tawe, welo mwikulu saliyongewe tawe.
B Media 99.9 FM.
Nimetambua kuna kama wewe, dunia nzima kuna kama wewe. Nimetambua kuna kama wewe,
Naitwa pale Fanis Nelima mwenyewe akisema pale nimetambua hakuna kama wewe, kibao kitamu sana kimechezwa kwa staili ya kule kwetu kule Kakamega, nakwambia yani hapa ni mabega mabega tu, msikilizaji popote unatusikiliza, kama ndio kutuna tune in saa hizi tuko ndani ya Manukato Injili nami Alex E Amani. Hakikisha kwamba umetufuatilia kwenye mitandao za kijamii pale Facebook page yetu tuko pale live. Hakikisha kwamba umetuwekea ujumbe wako pale, na pia bado unaweza tufuatilia pale kwenye inaitwa YouTube channel yetu tuko pale live, na pia hapa ndani ya 99.9 tuko pale live. Kwa hivyo hakikisha kwamba umeniambia unasikiza ukiwa upande gani. Siku ya leo sitaweza kupeana namba ya kupiga simu kwa sababu kuna hitilafu kidogo upande wa simu za studio, kwa hivyo hatutaweza kupiga simu leo. Kwa hivyo leo ni ujumbe tu mfupi kwa 0708014416, yani ujumbe mfupi kwa 0708014416, nami nitakuwa nikiongea nawe hapa moja kwa moja, nitakuwa nikisoma jumbe zako hapa hewani. Basi tuko na mtumishi wa Mungu Haruna akiwa ameshirikiana na mwenzake pale Fanis Nelima, tuko nao hapa ndani ya studio siku ya leo, na vile nimekuambia kwamba tuko nao wageni wengine ambao tayari wameshawasili. Israel Otieno naye Uncle Nico tayari wameshafika, wako ndani ya studio. Kwa hivyo muda usio mrefu tutakuwa nao hapa tukipiga nao gumzo pole pole tu. Basi nataka tu niweze kusoma jumbe zenu mbili tatu, kisha atakuwa kama kuna maswali atajibu, na baada ya kujibu basi atawaombea wahitaji na kisha baadaye kutamatisha. Nadhani kwamba ujumbe ushafikisha.
Amen. Tumeshafika.
Kile cha maana sana utataka huo ujumbe.
Yes.
Aha, basi. Na maana naona mida zetu ni mpaka saa 10:30. Kwa hiyo mida zetu. Haya, sasa kuna anaitwa Stella kutoka Githurai 45 anasema kwamba wow, good job Alex, unafanya kazi nzuri sana. Thank you so much Prince Mbecha, asante sana pale pote ulipo. Wycliffe, asante sana. Ukiona tu nimesoma jumbe za nimesoma jina lako ni kwa sababu ya mida, inabidi tu nisome tu ujumbe jina lako ili ujue kwamba ujumbe wako umefika hapa. Kuna mwingine hapa anaitwa Karisa, asante sana Stano, thank you so much. Irene, asante sana Silas, thank you so much. Sami Ruto yuko twende in akiwa pale Kilgoris, thank you so much. Walala, Mungu akubariki sana. Mathias, jina la Bwana litukuzwe, thank you so much. Eunice, thank you so much. Popote ulipo mbingu zene kwa upande wa Facebook, acha niangalie upande wa Facebook unasemaje? Upande wa Facebook, aha, upande wa Facebook wanasemaje huku jamani? Upande wa Facebook namuona pale MC Ngishu, asante sana. MC Ngishu anasema kwamba manukato ya Injili ni MC Ngishu, niko tuned in na Pastor Vini Oga, niko ndani nyumba niko ndani ya nyumba tukitulia tu ni uchezee wimbo wa Blessed Miso. Asante sana. Uko tayari, hata ndio ulikuwa kwa playlist. Alafu na pale anaitwa Quinta Rica anasema manukato ya Injili nichezee wastahili by Quinta Rica, Aleki Patel, Alex Ndiwa. Wow. Ndiwa anasema ya kwamba manukato ya Injili show iko safi brother, tune in as usual hapa Covenant School. Kindly big up my wife Gloria Alex, Gloria Alex akiwa hapa tu Santon Team Covenant School yote na wachezee Sife Moyo by Kim Keyboard. Asante sana. Zingine nitakuwa nikisoma baadaye baadaye kwa sababu ya mimi nataka tu kupatia mtumishi wa Mungu nafasi aweze kutamatishia kwenye ibaki. Basi sioni maswali na sioni chochote pale ambacho naona tu comments. Hakuna maswali leo, hawajauliza maswali. Najua kwamba yakikuja nitaweza kuforward kwako ili uweze kuongea nao kwa upande huu mwingine. Kwa hivyo nataka tu uweze kama kuna sijui mtumishi wa Mungu kuna kitu ulikuwa unasema sijaelewa.
Nilikuwa tunataka kuongezea kwamba ukiangalia mwanamke ambaye alitokwa na damu, yeye alikuwa like huenda alikuwa ametafuta kwa madaktari wa kila aina, lakini hakupata suluhisho la moyo wake, na akatambua ya kwamba suluhisho tu ili shida ikaniondokee ni kukuza tu hilo vazi la Yesu.
Yes. Yes.
Which means kabla aenda akuze vazi la Yesu, uponyaji ulianza mahali alisema nikikuza tu vazi la Yesu,
Pahali alichukua hatua kutoka kwa
Amen.
pahali alichukua hatua.
dhamira yake.
Amen.
So muujiza wako hauanziangi wakati mahali umepata, unaanzianga wakati uliamulia.
Pahali uliamua.
Hapo ndio muujiza wako unaanzanga.
Amen.
Yes.
Yes.
So many times watu tumezungukwa na mambo ambayo yanatuzunguka ni kwa sababu hatujaamua, hatuja take step ya faith.
Yes.
But the moment utatake step ya imani na ujue kwamba mimi lazima hii shida iniondokee, nimefika mwisho.
Mhm. Mm.
Sababu ukiangalia story na huyu mwanamke alifika mwisho wa kila kitu na alitamani apokee uponyaji, na huenda huyu mtu alikuwa amechukiwa na kila mtu, ya kwamba hakuna yeyote ambaye angekaa pamoja na yeye.
Mm. Yes. Yes.
Lakini hiyo tu turn around, ile tu ya kusema ya kwamba nikikuza tu Biblia atapona.
Nitapona. Mhm.
Then Biblia inasema ya kwamba Yesu akauliza ni nani amenikuza? Which means watu wengi tunaweza kuwa tunakuzanga Yesu, hatumfikii, hatupokei, yeah, like hali yake hakuna chochote kinafanyika.
Lakini hatumfikii, hatumfanya kwa hisia zake Mhm.
Amen.
Lakini the moment huyu mwanamke alidecide, kwa sababu alikuwa amefika mwisho na hali ambayo alikuwa nayo, na
Mhm. Mhm.
Yes.
akasema nikikuza tu. Ndio maana unaona Yesu Kristo wakati alikuzwa akasema kuna mtu amemkuza.
Mhm. Mhm.
Petero na kimbelembele chake akasema, na si watu wengi wamekukuza tu, uko kwa umati wa watu,
Na si
Mm.
hata mimi huenda nilikukuza,
wengi.
Hata ona tumbo langu ni kubwa, labda
Amen.
na tumbo langu ni kubwa, obvious nilikuwa nimekukuza,
nimekukuza. Mhm. Ya kabisa.
Amen.
na kwa sababu niko karibu na wewe na niko kimbelembele, lazima niwe nilikukuza, kwa
Mm. Mhm.
Yes.
sababu hata mahali penye alitoka Yesu Kristo, niko very sure hakutoka peke yake akikuja hapo, alikuwa na wanafunzi wake na
Mhm.
Yes.
Petero akiwa mmoja wao,
Yes.
Cha kushangaza ni kwamba hata wale wanafunzi wakimgusa bado kuna ile hisia alikuwa nazo yani.
lakini
Mhm.
wamemzoea. Which means kuna watu ambao Yesu tumeokoka lakini tumemzoea Mungu, ya kwamba tumezoea neno la Mungu,
Mhm.
Yes.
Mhm.
tumezoea na vile tunajuanga tu Mungu anaweza, Mungu anaweza, but hatujawahi decide na tukasema hapana,
Wow.
Make decision.
mwisho ni leo.
Yes.
Sitatafuta msaada kwingine, nitamtafuta Bwana Yesu, maana yeye ndiye ako na msaada wangu,
Wow. Wow.
Yes.
Yes.
yeye ndiye ako na jibu langu.
Mhm.
The moment mtu atadecide akuwe amefika mwisho na hali ambayo yako,
Yes.
Mm.
hapo ndio turn around yake itakuwa.
Wow.
Amen.
Amen, amen. Najua kwamba Nelima namwalika akiwa peke yake na kuambia huu ujumbe tutaurudia tu hapa hapa ndani ya B Media FM.
Yes.
Najua kwamba ni mama mwanamke ambaye amepewa kazi ya Mungu ndani yake iko ndani. Hiyo ni natural, iko ndani. Kwa hivyo najua kwamba kuna wiki ijayo tuko naye hapa hapa tu
Yes.
Amen.
atakuwa anatupatia hilo. Najua kuna watu saa hizi ndio wametegea, mwingine anasema pale kweli kabisa, naitwa Wangeshi anasema kwamba kweli kabisa. Kwa hivyo asante sana, yani kwa sababu ya mida zetu naona zinatupatia kisogo, na ningetamani sana tuendelee na hii topic, ni maana ni tamu sana.
Mm.
Naomba tu kwa niaba ya wale ambao wanatusikiliza, waambieni mnapatikanaje? Maana naona mnatembea kikundi ambacho kimepakwa mafuta. Mnapatikana vipi? Namba zenu za simu kama mtapeana hapo ni chaguo lenu. Kwenye mitandao za kijamii mnapatikana wapi ili ndio tuweze kukimbizana masaa.
Bwana Yesu asifiwe na Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa kupatikana kwetu unaweza tupata pale Facebook kwa majina naitwa Haron Chumba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pia YouTube unaweza tupata the same thing. Na uko hapo, najua kutuma ujumbe yako utasaidiwa zaidi na Mungu akubariki.
Mhm. Amen.
Amen. Mimi naye unaweza nipata Facebook Phanice Nelima, na YouTube pia nawakaribisha sana ya kwamba watch, ulike na usubscribe.
Naye.
Usikose kusubscribe.
Yes.
Then unaweza nipata kwa Facebook, na pia namba yangu ya simu sina haya ya kushare kwa sababu najua kwamba tumeitwa for many people, na
Mhm. Yes.
Mm.
ninafurahia wakati mtu anakuamini na anashare na wewe mambo ambayo angependa usimame na yeye.
Mhm. Mhm. Yes.
Kwa hivyo namba yangu ya simu ni 07 17 0 17 440.
Mhm. Safi sana. Asanteni sana.